Nikusalimie rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kufuatilia madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze tabia kuu 7 ambazo ni hatari, zinamfukuza sana Roho Mtakatifu kwenye maisha ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32, anakuambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumepewa kama zawadi ndani yetu hadi siku ya ukombozi. Lakini pia ukisoma wa Thesalonike 1 mstari ule wa 16 mpaka wa 20, anakuambia hakika usimzime Roho. Lakini wa Galatia 5 mstari wa 16 mpaka 23, nitasoma hapa mwanzo, anakuambia basi enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa kwa Roho au mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, falaki, uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Unaona mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi kamwe ufalme wa Mungu. Anakuambia lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na anakuambia mstari wa 24, anasema na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili wao pamoja na tamaa na mawazo yake na mabaya na tamaa zake. Anakuambia tukiishi kwa Roho basi tuenende kwa Roho. Kama tumeamua kumpenda Mungu na kumkubali Mungu, kulikubali neno lake, kumkubali Yesu Kristo, basi tukubali sasa kuenenda kama mapenzi yake. Sasa hebu angalia haya mambo. Kama bado unayafanya rafiki yangu, pambana uyaache na yaondoke kwenye maisha. Cha kwanza ni uzembe. Uzembe, uvivu. Uzembe na uvivu ni kitu ambacho kitakufanya Roho Mtakatifu asikufurahie. Roho Mtakatifu yeye yuko active katika kukuhitaji akutengeneze uelekee kusudi lake. Sasa katika mafundisho, katika maelekezo, katika maongozi, yeye anahitaji utembee, kwa sababu atakupa nguvu, kwa sababu atahuisha mwili wako, kwa sababu atazuia hata tabia dhaifu kwenye mwili wako, labda uchovu, usingizi, uvivu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima uwe tayari kuenenda kwa spidi ile ile ambayo Roho Mtakatifu anataka. Tofauti na hapo ni njia ya kumhuzunisha na kumkasirisha. Lakini mbili ni kuwa ana mawazo hasi. Mawazo hasi juu ya watu wengine, juu yako mwenyewe, juu ya safari ya maisha yako, kujiona hauwezi, haufai. Unaweza kuzungumza labda kama kwenye maombi kwamba Mungu akusaidie, lakini sio yule mtu mwenye mawazo mabaya na kuanza kujinenea mabaya. Kuna wale ambao wanajidhiri ili wainuliwe kulingana na maombi na yale yanayoendana na maombi au na neno la Mungu. Lakini kuna wale ambao wao wanawaza mabaya juu yao wenyewe, juu ya wengine, wana uchungu, wana kutosamehe. Hayo yote ni mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu au tabia tatu ni tabia ya kugairi mambo mazuri kwa sababu unataka matokeo ya haraka. Kuna wakati wengi leo wapo kwenye huduma au wapo kazini au wapo kwenye maisha, wameamua kwenda kufanya vile ambavyo Mungu hajawapangia kwa sababu walishindwa uvumilivu. Na uvumilivu ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Kwa hiyo kutaka kuharakisha mchakato ambao unakuta unahitaji kujifunza, unahitaji hatua fulani, unahitaji mafunzo fulani ambayo yanahitaji Roho Mtakatifu akufundishe, itakuwa ni changamoto. Lakini nne ni kudharau au kusema vibaya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Maandiko yameweka wazi, Bwana amesema atakayesema neno lolote la kufuru juu yangu mwana wa Adamu atasamehewa hapa na hata kwenye ulimwengu ujao. Lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu, na maana hatosamehewa hapa na hata kwenye ulimwengu ujao. Kwa hiyo lazima usiseme vibaya juu ya nguvu au juu ya Roho Mtakatifu. Lakini tano ni kuwaogopa wanadamu, kuwa ni mtu mwenye hofu na wanadamu. Labda kama Mungu amekukataza watu fulani au anataka akutenge na watu fulani, lakini kama amekuelekeza nenda ufanye, lakini ukasema mimi naogopa au sitaki, ni kama vile alivyomwambia Musa nenda, Musa akasema agiza kwa mkono wa mtu mwingine, na maandiko yakaonekana, na Bwana akamkasirikia Musa, na baadaye Musa ikaonekana ameenda. Pia tunaona Yeremia anaambiwa, anasema mimi bado mtoto, anamwambia mimi nitakuwa na wewe. Kwa hiyo katika mchakato huo Mungu anakuwa anahitaji usiogope mwanadamu. Ndio maana Zakaria, Ezekiel, yeye anaambiwa nitafanya uso wako kama wa almasi kinyume na gumegume. Kwa hiyo ni wengi Mungu amekuwa akiwaeleza wasiogope. Nature ya mwanadamu inaweza kuwa na hofu ndani, lakini tunapomtegemea Roho Mtakatifu tukatengeneza ujasiri, hakika tunaweza kufanya kile ambacho Mungu anahitaji tukifanye. Na haya yamejidhihirisha na haya yametokea kwenye maandiko. Watu waliokuwa dhaifu, watu waliokuwa wanahisi hawawezi, waliweza. Daudi ambaye alikuwa anachunga kondoo, lakini anakuja kuwa mfalme. Daniel aliyekuwa mtumwa anakuja kujikuta ndo liwali. Yusufu aliyekuwa gerezani, lakini yeye anakuambia nenda utanitaja, nitaje kwa Farao. Haogopi kwa sababu anahitaji mabadiliko. Na wengi na wengi Mungu amekuwa akiwabadilisha. Na Yoshua, ukisoma Yoshua 1:5-9 anakuambia usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Na mwisho kabisa, namba 6, tabia ambayo itamfukuza na kumkasirisha Roho Mtakatifu ni tabia ya kutopenda kusoma neno. Tabia ya kutopenda kusoma neno ni tabia ambayo inakufanya dhaifu kiroho, kwa sababu ni kupitia hilo neno ndio litamfanya Roho Mtakatifu aje kwenye maisha yako kwanza, lakini pia awe na nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake au Roho Mtakatifu analiangalia neno ili alitimize kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa, namba 7 ni kuwa mzembe katika kuomba, kuwa mzembe katika kufunga na kukesha, kuwa mzembe katika kutafuta utakatifu na kutembea katika njia njema, kuwa mzembe katika kuwasaidia wahitaji na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, au kuwa mzembe katika kuhubiri Injili kama Mungu amekuita kwa ajili ya kuhubiri Injili, au kuwa mzembe katika kutenda haki na kuzidi kufanya vitu visivyomtukuza Mungu kwenye maisha yako. Kwa chochote kile, maandiko yanasema amelaniwa afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu au kwa mkono mlegevu. Kwa leo anza kujifunza kutembea kwa kasi ile ile ambayo Mungu anataka kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Cha msingi ni kuangalia pale anapotaka usite kidogo kwa ajili ya uvumilivu, basi msikilize. Lakini pale anapotaka uende kwa spidi ile ambayo anataka, pia msikilize na ujitahidi ili uweze kushinda, maana yeye ndiye atakuwezesha ukimtegemea na kumwamini. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.